Paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona paradiso, tukifika kwa furaha tutaimba oh, haleluya, ame. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona Magufuli, tutamwona mpendwa wetu, tutamwona kwenye mji wa raha. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema mwanzo, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kumwombea mwenzetu, lakini ya pili kumuaga. Kwa muda huu mfupi uliobaki, naomba zoezi la kumuaga sasa liweze kuendelea. Tutakuwa na mistari miwili. Tutakuwa na mstari mmoja unatokea hivi, unapita hapa, walio kulia kwangu, mnakwenda hivi, tunapanda mabasi moja kwa moja, na tufanye hivyo kwa haraka sana, na ulinzi na usalama msaidie kuhakikisha mstari unaenda kwa haraka. Upande huu tutapita upande huu pia, tutaelekea huko kwa haraka haraka iwezekanavyo. Vijana wa mashada na waombeni mje hapa ili Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Waziri Mkuu na kuomba, Mama Spika wa Zanzibar na waombeni tusogee hapa haraka sana kwa sababu muda huko upande wetu. Naomba mashada hayo mtuletee kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu wa Bunge, Mheshimiwa Zuberi, sote tuje. Ni mangapi?
Naomba hilo la bunge litabaki kwa ajili ya makatibu mezani. Makatibu mezani tafadhali. Tunaomba makatibu mezani kwa ajili ya taji lile lililoandikwa bunge. Ninaomba Mama Spika wa Baraza la Wawakilishi tafadhali. Naibu Spika, naomba Spika wa Baraza la Wawakilishi tusogee mahali pale.
Popote pale ulipo, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Bunge, ambapo kubwa hapa ni shughuli ya kuaga mwili wa marehemu aliyewahi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Pombe Magufuli hapa katika viwanja vya Bunge, na zimetanguliwa na salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo Naibu Spika akikumbuka chimbuko lake kuingia katika ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pale alipoteuliwa na rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mbunge wa kuteuliwa na hatimaye basi kuwa naibu spika,
Baada ya hapo watakaofuata ni wakuu wa vyombo vya ulinzi. Naomba tujiandae, wakuu wa vyombo vya ulinzi.